Waislamu. Na pia Allah subhanahu wa ta'ala anasema yule ambaye anakadhibisha dini ni yule ambaye humsukuma yatima, na akasema ni yule ambaye asaidii maskini, ajimizi kusaidia maskini. Na Allah subhanahu wa ta'ala anasema fa amma man a'ta wattaqa, yule ambaye mwenye kutoa zaka, sadaka na vinginevyo vya kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, wasaddaqa bilhusna, na akasadikisha mambo mema na akayafata, fasaniyasiruhu lilyusra, tutamsailishia njia ya kwenda peponi. Ila akasema wa amma man bakhila wastaghna, yule ambaye mwenye kufanya ubakhili juu ya Waislamu wenzake, asiwajali, asiwasaidie, wakadhaba bilhusna, na pia akakadhibisha mambo mema na asiyafate, fasaniyasiruhu lilusra, tutamsailishia njia ya kwenda peponi, motoni, tutamsailishia njia ya kwenda motoni. Na akasema wama yughni anhu maluhu idha taradda, wala mali yake haitomsaidia pindi atakapokuwa anadidimia motoni. Na Allah subhanahu wa ta'ala anasema inna alaina lalhuda, hakika ni juu yetu kuwabainishia viumbe njia ya kheri na ya shari. Wa inna lana lalakhirata walula, na ni yetu akhira na dunia, na ni yetu akhira na dunia. Ndugu zangu katika imani, na pia Allah subhanahu wa ta'ala akasema adhabu kali itawafikia wale wenye kuswali, ni wale ambao hupuzia swala zao, yani maana yake swala zao za ria, swala zao za kujionyesha. Dhuhuri anaswali, alasri anaswali, dhuhuri anaswali, alasri aswali, magharibi anaswali, isha ndo kabisa, subuhi ndo kabisa umuoni aswali, subuhi ndo kabisa yupo kitandani analala zake, wala akumbuki kwamba kuna swala, sijaswali. Na pia ndugu zangu katika imani, Allah subhanahu wa ta'ala alivyosema adhabu kali itawafikia wale wenye kuswali, hakumaanisha kuwa eti moja kwa moja kwamba eti ukiswali utaadhibiwa na Allah. Hapana, Allah hajamaanisha hivyo. Allah subhanahu wa ta'ala hakumaanisha hivyo kwamba eti ukiswali utaadhibiwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Hapana, Allah subhanahu wa ta'ala hajamaanisha hivyo, ila Allah amemaanisha ni wale ambao utakuta mtu anaswali lakini mlevi, anaswali anacheza kamari, anaswali mshirikina, anaswali anapiga ramli, kama Allah subhanahu wa ta'ala alivyosema kutuambia sisi, ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, innamal khamru, hakika ulevi, walmaisiru, na kamari, walansabu, na ushirikina, yani kuabudu masanamu, yani kumwabudu yule ambaye sio astahiki kuabudiwa, yani unamwabudu yule ambaye astahiki kuabudiwa. Yani maana yake unaswali mshirikina, Ndivyo hivyo Allah subhanahu wa ta'ala anasema na ametaja hakika ulevi, innamal khamru, anatuambia sisi enyi mlioamini, innamal khamru, hakika ulevi, wal maisiru, na kamari, wal ansabu, na shirki, kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala, alafu pia wal azlamu, na kupiga ramli, rijisu min amali shaitani, huo ni uchafu na ni katika kazi ya sheitani. Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia sisi hapo, fajtanibuhu, jiepusheni navyo, la'allakum tuflihun, ili mpate kufaulu. Na maana sisi tukiwa tunaswali alafu hivyo vitu tukiwa tumeviacha, ndio tutakuwa wenye kufaulu. Na pia utakuta mtu anaswali lakini mnafiki, muongo, anaswali muongo, anaswali lakini muongo, akiaminiwa hufanya khiana, akiahidi hatimizi, mnafiki tu. Kama Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alivyosema kuwa ayatul munafiqi thalatha, alama za mtu munafiki ni hizi tatu, za mtu muongo ni tatu. Kwanza kabisa, idha haddatha kadhaba, akiahidi atimizi. Anaweza akaahidi jambo alafu kisha asilitimize, kwamba nitakuletea kitu fulani kesho, na hiyo kesho umuoni. Hiyo ni katika dalili za mnafiki. Kesho nitakuletea kitu fulani, umuoni kesho. Ndiyo, huyo ni mnafiki. Na hiyo ni moja katika dalili za mnafiki. Ya pili, kwanza kabisa akizungumza usema uongo, yeye ni muongo. Yani akizungumza jambo lake ni muongo tu, alafu kisha akiaminiwa hufanya khiana. La tatu hilo, akiaminiwa hufanya khiana, ndio mnafiki huyo. Na Allah subhanahu wa ta'ala amesema innal munafiqina fi ad-darki al-asfali min an-nar, hakika wanafiki wataingia katika moto wa chini kabisa.